We. It is really shining. It is really shining. Leo tumefuata vitu zingine huku. Unaona vile msituni. Jua inachoma manze. Inachoma manze. Okay. If I can remember, Dave anajaribu vyote ye na Mark, najua wataweza tu. Even mambo ni ngumu, lakini najua wataweza, kwa sababu if you go through that clip, the guy called Jerry, oh, this guy, it is a polite guy, and they do, kuna mistake walifanya, they did a very big mistake. Mistake ilitokea wakati aliacha huyu Sandra. Unaelewa? Nataka unipate kwa makini kabisa, unipate kwa makini kabisa. Shida ilitokea wakati waliacha huyu Sandra. Unajua, mimi nilisema hii channel yangu tunasemanga, tunaangalianga venye vitu zinaendelea na tunasema ile ilikuwa ifai ifanyike na haikufanyika vizuri. So we do give out feedback, we do give out maelekeo, you know, what's the way forward for this thing. Sasa imefikia huku hadi vitu za nyumba imechukuliwa. So what the way forward for this matter? Fred ameingia kwa hii kesi na najua ataweza. I'm telling you the reality, Fred ataweza hii kazi, and I wish Fred angekuwa kwa hii kesi ya Alfoga. Fred is the only man to trust now. Even though we can't trust him 100%, but is the only man to trust. Na I think if you trust in God and Fred Wakinariaga, everything will be possible. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi. Kwanza wacha niseme mistake ambayo mlifanya ambayo imeleta hizi maneno yote. Mlifanya makosa kuacha huyu mama Uhuru. Unaona? Usicheze na mwanamke. Usicheze na mwanamke. Mwanamke mwenye kuna akili mingi sana anaweza kufanyia kitu ambayo ili usikie uchungu zaidi. Ukidhani umemweza umemwacha, ako na njia mingi sana kukufanyia jambo ambayo haieleweki. Do you hear me very well? My fans, do you hear me? So, makosa mulifanya. Kwanza venye Dave alipata huyu mwanamke is cheating Jerry. Kitu angefanya ya kwanza, angeleta polisi mwingine afanye hii investigation. Unajua mwanamke akiwa bibi yako, ajali we ni polisi, kama we ni bwana yake we ni polisi ajali. Kama wewe ni KDF ajali, yeye anakuona tu kama kawaida tu. Anakuona tu kama bwana yake tu. Hata kuona kama we ni KDF, sijui we ni Kenya Navy, sijui we ni GSU, sijui we ni DCI, hata kuona hizo, atakuona tu kama kawaida. Sasa makosa ilitokea wakati hamukutafuta polisi mwingine ama DCI mwingine kufanya hii kazi. Jerry angeenda kwanza report. Angeenda yeye afanye kitu inaitwa, aende andike statement aseme ya kwamba vitu zake zimepotea. Unaelewa? Mi vitu zangu zimepotea, something like that. Unaona? Yeye angeenda report kitu kama hiyo. Alafu sasa atafute ofisa ambayo anamsaidia kutafuta hizi mali. Unanielewa? Nataka munisikize vizuri na muelewe. Hiyo ndio kitu mngefanya na kila kitu ingekuwa sawa kwa sahi. Kwa sababu yule mama alichukua advantage sana, akiona bwana yake bado ndio anamchunguza, anatafuta mali zake, alafu mahali waliingia kwa mkono mbaya, kwa mkono ya shetani, Mkono ya, yani mkono aliingia kwa mkono mbaya sana. Some see that apostle anaitwa na the fake bishop huyo. That's fake bishop. Yeye kama yeye pia ako ndani ni sawa, lakini kama ako nje, yeye ndiye anafanya hizi vitu zote. Yeye, Dante na huyu Sandra. Hao ndio wanafanya haya maneno sahi kwa sasa hivi venye naongea na wewe. Sasa kuweni makini, kuweni serious na mtafuteni yule mama kwanza, kitu mfanye ya kwanza. Manake mkosa ilishatokea. Hatuwezi rudia, tujui tufanye hivi, tufanye nini sasa. Hakuna kitu tunaweza fanya sahi. Sasa huyu mama alienda. Mungemweka ndani ingekuwa kitu nzuri, kitu ya maana kabisa. Lakini aliacha uhuru, sasa hii anafanya vivyote anataka. Is frustrating this Jerry. Yeye ndiye anatoa hizo mbinu zote ya kushika Jerry, kupotea na Jerry, kuchukua vitu zake za nyumba. My friend, be careful with wanawake. Usiwahi dharau mwanamke. Hata ukipata na cheat, tengenezeni tu hii maneno iishe. Bora maneno, hata kama mnafanya divorce, usifanye divorce na the same same day. Tuliza yeye, umempata na makosa ndiyo. Amekuja amekuomba msamaha. Just accept that msamaha yake. Heri asikufanyie kitu mbaya. Bibi yako ni bibi yako. Yeye amekujua incident. I don't support that woman. But makosa ilitokea wakati hamkufuata njia poa ya kufanya investigation. That's why we told Alfoga, Alfoga, you cannot trust this guy Caleb, ati unasema yeye ndiye anachunguza bibi yake. Uchunguzi kama hiyo hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, haiwezekani. Ndio maana unapatanga huko unapata polisi, kama polisi Mjaluo anatoka huko Jaluoni anapelekwa Garissa, anapelekwa Nairobi, alafu hao wa Nairobi wa Garissa wanapelekwa huko Ujaluoni. Hivyo hivyo, sijasema Kijaluo peke yake, hivyo hivyo ndi ili wasizoeane, wasizoeane. Akipata mtu ana deal nayo kivyovyote kulingana na sheria, asideal na yeye kwa sababu huyu ni kabila yetu, si huyu anatoka kwetu. Ndio maana we always avoid that. What I mean is this. What do I mean? I mean nyinyi mungechukua polisi mwingine tofauti adeal na huyu mama, sio bwanake. Hiyo ndio makosa ilitokea, na naomba nakemea hiyo makosa isitokeze tena. Sasa what we want to do here is kama mtapata mbinu yoyote ya kutafuta Sandra, mtafute, mshike, muweke ndani, atoe mali za mwenyewe. How can you take, unachukua mali ya mwenyewe bwanako alafu unamplan kidnapped, anakuwa kidnapped tena. That's very bad indeed. That's very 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 bad. Let's just pray for Jerry, mali yako. Najua kila kitu itakuwa sawa. Kwanza ya pili, let's continue praying for those kids, those students ambao walichukuliwa na I'm very sure I'm coming up with that episode ya kwamba sioni kitu vizuri hapa, hata wanafunzi wa hata wa principal au watoto kuna kitu wamejua kuhusu hao watoto. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about this matter. Subscribe this YouTube channel. Thank you for watching.